Kuna watu wamerushiwa roho za uchawi to an extent they cannot think right. They are well educated, but they can never think right. Why? Their mind has been bound. Mawazo yao yamefungwa na yameharibiwa. Huyu mtu afikiri anything muhimu katika maisha yake. Wanaweka kioo pale, kuna madawa wanapaka, wanakuita usingizini. Saa zile umelala unaitwa so and so, na ukiitika katika ndoto na ukuja ukiangalia mbele, wako na wembe wanakata pale kwenye kioo, wanakata sura yako kwenye kioo, maana imeapia. Asubuhi watu wakiamka, so and so hayuko, watasema alikufa na heart attack.
Ish.
Unapata mtu anaingia kwa ndoa leo, kesho anatoka, maana alilaniwa, waliweka mitego katika maisha, wakasema kwamba huyu ni msichana mrembo, lakini hataolewa. No, anachinja ng'ombe, mganga anakuja anafanya vitu vyake, alafu analala kwenye ngozi akiwa bila nguo. Na irisi ni ya nini? Mtu wa Mungu nilipewa inisaidie kupata kazi. Hata wale wanawake huchukua mabwana za watu wamechanjwa hata huku, wanachanjwa huku, ili wanapokutana katika tendo la ndoa, huyu jamaa anachanganyikiwa. Nikiwa nimelala, kumbe majini itakuja kuniua, inifinye, iniue, inimalize usiku.
Usiku.
So shilingi 10 ama 20 itamsaidia nini? Ni pesa kufunga maisha yako.
Oh, amechukua pesa akufunge.
Yes, kuna powers of darkness ambazo hutumwa kuchukua vitu za watu na kufunga katika madhabahu ya giza.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story, interview, testimony we upload here. I salute you all. God bless you sana. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a lot with you, a lot with you. And I believe you are going to learn from this show. But before I do that, before I introduce him to you good people, kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best when it comes to video directing, editing, ama ungependa ukuwe the best when it comes to photography, videography, ama kuattend computer classes, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, call us through the number on the screen. You're going to talk to me. Ask all the questions you want, ask me, and I will answer those questions. Lakini kuna these two questions ambao watu wanauliza. KG mko registered? Yes. Mnapeana certificate? Yes, tunapeana. Please, tupigie ukuje ulearn na sisi usome, maana KG Creative Media College, we offer those classes, and I promise you, you will never regret coming to us or learning with us. Why? Utaenda na experience, utapata experience, utatoka hapo ukiwa umeiva, we ni wembe, utakuwa we ni mama lao ama dada lao ama sister yao ama mama lao. So karibu sana na utaenjoy kusoma huku kwetu. So welcome good people as I introduce my guest to you. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. Fine.
Hey, you look smart.
Thank you.
Hapo naelewa hapo. Hiyo mchele wachana nayo. Hiyo mchele. Uko mzima?
Niko mzima ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
You look smart. Hey, unanifanya paka naanza kushindwa kwani niko nchi gani?
Thank you, sir. Tuko Kenya.
Eh?
Tuko Kenya ndugu yangu.
By the way, you look smart.
Thank you, sir.
Hiyo suti mwenye alikushonea anajua size, color pia ulichagua fiti. Nafaa unionyeshe hapo.
Asante. I really appreciate, sir. Ndio.
Karibu.
Nashukuru.
Nimefurahia kurudi kwako.
Amen.
Hiyo testimony watu waliipenda.
Ndio.
Kama huja watch testimony yake, by the way, click link yenye iko kwa comments, tumeipin so that uende watch, maana hiyo testimony ilikuwa kubwa. Ilikuwa uliwe na manyoka na manini.
Kabisa. Lakini Mungu.
Mungu naye ni nani?
Yes.
Mungu alicheza kama yeye. Wanasema cheza kama wewe. Mungu alicheza.
Amina.
So karibu, ningependa ukaweza kujiintroduce kwa viewers, wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Asante. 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 Ninashukuru Mungu sana Bwana KG kwa sababu ya kunipa nafasi ya kurudi kwenye studio mara nyingine tena baada ya ushuhuda wiki iliyopita. Watazamaji wetu wa Mtoto wa Mungu KGTV, karibuni mara tena. Mimi ni yule Apostle Dr. Tony Muyonga kutoka Kitengela. Karibu sana.
Yes.
Yes.
Karibu Apostle.
Nashukuru.
Take over, sir.
Thank you. Leo ningependa kwa neema ya Mungu tuzungumzie mada nimeipatia kichwa, why you should pray for a witch to die. Kwa nini uombee mchawi afe?
Jambo la kwanza, our opening scripture itakuwa katika kitabu ya Exodus ama Kutoka 22 mstari wake wa 18.
Je, tuombee lakini.
Tuombe. Wa milele Baba, Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu mwema, umwaminifu siku zote. Tunapoanza Bwana mada hii, tunaomba kibali kitokacho mbinguni katika maisha yetu sisi tulio hapa, pamoja na mtazamaji anayetutazama kutoka sehemu mbalimbali. Asante kwa sababu maisha ya KGTV, walinde wote wahifadhi, kwa jina la Yesu Baba tumeomba.
Amen.
Amen.
Yes.
Yes. Ningependa tuzungumzie hii mada, why you should pray for a witch to die.
The question is, maombi kama hii inaweza jibiwa?
Yes. Ndiyo. Because it is biblical. Yes.
Okay.
It is biblical. Bible nasema katika kitabu kile cha Kutoka ama Exodus chapter number 22 and verse number 18 ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye ni mchawi, especially if a woman is a witch, akiendelea kuishi, kila akizaa watoto wanakuwa na ile mbegu ya uchawi.
Yeah.
Na maandiko yanasema katika Isaya ya kwamba na mwanaume akiwa mchawi atiwe wazimu. Ndio. Kwa nini mwanaume atiwe wazimu? Kwa sababu mwanaume amebeba mbegu ya kizazi. Mwanamke amebeba uterus ya kubeba mtoto.
Yes.
Maana mwanaume ndiye aliye na mbegu ya kusababisha uzalishaji kuendelea.
Yes.
Sawa sawa. Sasa Bible inasema katika Isaya kwamba mwanaume akiwa mchawi naye atiwe wazimu. Kwa nini? Hakuna mwanamke, Bwana KG, wanaonitazama na ulimwengu mzima, anayependa uhusiano na mwanaume mchafu. Lakini baba, tazama katika masoko zetu hapa Kenya na maeneo mbalimbali, utapata mwanamke ni wazimu lakini mjamzito.
By the way.
Yes. Mwanamke ni wazimu, ni mchafu, rafiki zake ni inzi, anakula uchafu.
Ni wazimu? Yeah.
But the following day utampata ni mjamzito.
Yes.
Amekunywa kwa maji, hawezi kunywa maji hivi. Apate ujauzito. Ni mwanaume aliyemtia ujauzito. Na ndiposa Bible inasema mwanaume akiwa mchawi atiwe wazimu. Kwa nini? Hakuna mwanamke yeyote anayependa mwanaume mchafu. Wote wanapenda wapate wanaume wakiwa handsome, wanaume wako sawa, wana wasafi, wanajielewa.
Yeah. Wasafi.
But now you see, when a woman is a witch and if you are not careful, by the way, mchawi Bwana KG anapokoroga hacheki.
Okay.
Kwa sababu kuna kitu kinasababisha ndani yake aamue kukumaliza in one way or another. Na unapata ndiposa watu wengi, mtu wa Mungu, leo hii wanateseka, wanapitia hali ngumu sana, maana kuna mchawi aliyehusika katika maisha yao.
Yeah.
Tazama hawa watazamaji wetu ambao wanatutazama. Kuna familia nyingi wamepitia hali ngumu mpaka leo hii kwa sababu ya nguvu za uchawi. Ukilinganisha na ushuhuda wangu wa wiki iliyopita, niliozungumzia watazamaji wetu kuhusu habari za uchawi.
Yeah.
Na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Nimepigiwa simu na watu wengi kutoka mataifa mengi, vile ushuhuda wamewasaidia, na wengi wamepiga simu, tumeomba na wao, na wengi wana ushuhuda kufikia sasa.
Okay.
Kwa hivyo napata kwamba mtu wa Mungu, mtu ambaye anakuroga hakutakii mazuri. Malengo yake ni kuhakikisha yule ambaye anafungiwa maisha yake asiwahi nawiri katika maisha yake yote.
Yeah.
Kama story yangu, watu wa kwetu hawakuwahi taka niwe mtu siku moja, wangetaka tu niharibike. Lakini Mungu alipoingilia kati, niko vile nilivyo leo hii.
Yes.
Kwa hivyo napata kwamba uchawi, it is real, witchcraft is real, and it is really functional.
Yeah.
Inafanya kazi. Kuna watu hawaamini kwamba kuna uchawi, lakini uchawi upo. Huyu mtazamaji anayenitazama saa hizi amesoma, ako na degree, ana shahada nyingi za shule, lakini hana kazi. Enda katika masoko, utapata vijana barubaru kama mimi na wewe, wanabeba magunia ya waru, wanang'ang'ana naye.
Yes.
Muuliza maisha yake, anakuambia nilifanya university 10 years ago, sina kazi.
Yes.
Kumbe kuna mtu mchawi, kuna kitu amefanya pale, amefunga maisha yake. Huyu mtu awe na shahada ambayo ni karatasi, lakini ndani yake isitoe mazao, iwe maisha magumu.
Maisha ngumu.
Yaani huyu mtu asiwahi kuwa na maisha ambaye anaweza furahia kuendelea mbele.
Yes.
Alitia bidii, wazazi waliuza ng'ombe, wakauza shamba, wakasomesha mtoto huyu, lakini ana miaka 20, miaka 30, hana kazi.
Yes.
Elimu ako nayo, kizungu ni kizuri, Lakini maisha yameharibika, maana kuna mtu mchawi aliyehusika katika maisha yake.
Yes. Yes. Yeah.
Ndipo Mungu akaongea kupitia kinywa cha Musa kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu the more mwanamke anapoishi anazalisha generation ya kiuchawi, ya kiuchawi, ya kiuchawi. Like I shared this with you last time, ya kwamba my step sister aliolewa kwa mganga aliyerithi uganga wa baba.
Yes.
You understand?
Yes.
So unapata kwamba mwanamke anaposhika ujauzito, unapata mtoto huyu anayezaliwa kuna uwezekano atoke na ile damu ya kiuchawi. That is why anafaa mchawi kuwekewa kikomo asiendelee kuroga watu.
Yes.
Na unapata kwamba kuna watu ambao, ndugu yangu, leo hii maisha yao yamekuwa ni magumu.
Yes.
Ndoa imekataa, does not function, na watu wana pesa lakini ndoa imekataa.
Yes. Yes.
Maana kila akijaribu walimlaani wakasema huyu atajaribu na atajaribu na hatawahi. Unapata watu wanaishi mjini lakini maisha yameharibika, maana kuna mchawi mahali aliyehusika kwa tunguli zake na madawa zake akaachilia maneno katika maisha ya watu hawa.
Yes.
Again, Bwana K, you need to understand this. Kuna uchawi wa maneno.
Okay.
Kuna uchawi wa maneno na kuna uchawi wa kufunga madawa. Tutaangalia maandiko mengi tunapendelea. Kuna uchawi wa maneno wa kuzungumza. For example, someone can speak on this water and release a spell on this water. Ya kwamba when KG takes this water, 1, 2, 3 to happen to him. Understand? Na kwa sababu mtu huyu ana maroho ambayo ni machafu ya kiuchawi, ile spell ameachilia kwa maji, ukinywa maji unaanza kuumwa na tumbo.
What?
Something funny just happened to you kwa sababu kuna mtu ameongea mambo ya kichawi kutoka ndani ya moyo wake na anaanza kufunction katika maisha.
Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa ndio unaona kwamba wakati Musa anatuambia kwamba tusiruhusu mwanamke mchawi kuishi, alielewa kuna changamoto zinazotokea pale mbele. Moses amegrow Egypt, ameona uchawi wa kila aina. You understand?
So uchawi ni kitu ilianza kitambo.
Yes, sir. Ilianza kitambo.
Si eti imeanza leo.
Haianzi leo na haianzi Nairobi hii, imekuweko katika Bible. Witchcraft has been.
Wakati wa Old Testament ilikuwa?
Yes. I will quote so many scriptures here about witchcraft.
Okay.
And you see, Moses is one of the people who experienced powers of witchcraft.
Really?
Why he grew up in a palace that was full of witchcraft. Tunaona wakati Mungu anasababisha ajielewe yeye Mwebrania, akimtoa Misri alienda kumprepare in the wilderness. Ili anapomtuma he will come back as a man on mission. You understand? He left to be prepared in the wilderness. Na Bwana alipomwandaa kule jangwani akamtuma sasa, akaja kama mtu aliye katika mission ya kukamilisha. Ndio unaona ako na fimbo. Hii fimbo iko na neema. Wamefika pale ili azungumze na Farao aachilie Waisraeli. Lakini wakiwa pale, Bible nasema ya kwamba naye Farao akaita wachawi wake. Wachawi wake.
Yes.
Wakarusha chini fimbo zao, naye Musa akarusha yake pale, na hii yake ikameza zile nyoka za wa Misri.
Yes.
Meaning this witchcraft has been there long time. Na unaona kwamba watu wengi wameabudu vitu ambazo zimewatesa katika maisha yao.
Yes.
Unaona kwamba ndugu yangu, leo hii as we are speaking in this studio, na Mungu abariki sana studio hii, imekuwa ya baraka katika maisha ya watu wengi.
Amen. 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 Amen.
Unapata kwamba ndugu yangu, this witchcraft is a spirit
Okay.
that will always torment someone. Kuna watu wamerushiwa roho za uchawi to an extent they cannot think right. They are well educated, but they can never think right. Why? Their mind has been bound. Mawazo yao yamefungwa na yameharibiwa. Huyu mtu afikiri anything muhimu katika maisha yake.
Wamekuwa useless.
Thank you. Wamekuwa rendered useless in the community. Ya kwamba they only but survive. But by the way, God never created survival. No, no, no. Mpango wa Mungu is for you and I, brother KG, to live better, not to survive.
Yes.
So napata kwamba through the powers of witchcraft, people are surviving. People are eating what they get. No, si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba KG, ukiamka ule kile unataka.
Yes.
Lakini maana kuna mtu amehusika kwa maisha yako kwa njia moja ama nyingine, amekufungia hatima yako, anga yako imefungwa, imeharibiwa.
Yes. Anga.
Sasa mtu anaamka anang'ang'ana. Do you know haya ni masaa karibu saa 7 hivi, kuna mtu ajui watoto watakula nini leo hii. Maana kuna mtu amehusika mahali. Kuna mtu amehusika mahali akasema kwamba huyu mtu atazaliwa na kisha zaliwa maisha yake hayatawahi kuwa mazuri. Kuna wachawi huangalia watu na kuchunguza, they monitor people through mirrors, vioo.
Okay.
Wanaangalia na kutazama mtu na kuchunguza mwenendo wa mtu fulani kupitia kioo. Na kupitia kioo, in Western Kenya there is a terminology we use katika uchawi wa kioo. Can I say how we say amayengo.
Yes, yes, yes.
Amayengo ni uchawi wa kioo.
Okay.
So mtu anakutazama, anaenda kwa mganga, wanaweka kioo pale, kuna madawa wanapaka, wanakuita usingizini. Saa zile umelala unaitwa so and so. Na ukiitika katika ndoto na ukuja ukiangalia mbele, wako na wembe wanakata pale kwenye kioo, wanakata sura yako kwenye kioo, maana imeapia. Asubuhi watu wakiamka, so and so hayuko, watasema alikufa na heart attack.
Ish.
Lakini kuna mtu ambaye amehusika kumaliza mtu fulani.
Okay.
Na kiangalia watasema ni heart attack ilimuua ama pressure, lakini si pressure. By the way, you see today so many people are dying na inaaminika ni pressure. Yes, inaaminika ni sukari, inaaminika ni heart attack. Lakini real sense kuna maeneo uchawi umechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya watu.
Okay.
Alafu unaona watu wengi hawaamini uchawi, ndipo wanateseka.
Yes. Ah, wanasema hiyo ni jaba hiyo.
Hawaamini uchawi ndipo wanateseka. Lakini si mtazamaji, nikufungue macho leo hii.
Yes.
Ezekiel chapter number 8 verse 7, 8, 9 and 10. Inasema Ezekiel akasema, kisha Mungu akanileta katika ua, ua ni fence. Na nikaona tundu, nikaona ukuta, na nikaona tundu katika ukuta. Mungu akaniambia, mwanadamu, toboa sasa ukuta huu kupitia hii tundu, uone machukizo wanayofanya hapa Waisraeli. Ukuta ni moja, kuna tundu. Akatoboa ndani, anasema kumbe pana mlango. Akisema kumbe pana mlango, ina maana kwamba ameshtuka. Hakutarajia ukuta mmoja uwe na tundu at the same time uwe na mlango ndani. Maybe ulikuwa na ukuta mkubwa sana. Sasa alipoingia ndani amepata vitu vitatu. Amepata kila wadudu wachukizao mbele za Mungu. Waliumbwa na nani? Na Mungu. Lakini chukizo. Kwa nini? Kwa ile kazi wanafanya kwenye tundu. Namba 2, akaona kila wanyama walio hai wachukizao mbele za Mungu, na taswira za vinyago zimewekwa ukutani pande zote, wamewacha katundu kadogo hivi, wale wanyama wapate fresh air na wale wadudu wapate fresh air. KG, at your age probably you've heard these stories ya kwamba niko na ugonjwa wangu unishika saa fulani. Mtu anasema kwamba ana ugonjwa wake wa mgongo huwa inamshika saa 4 ya asubuhi na inamuuma mpaka saa fulani, alafu inadisappear.
Yes.
Kuna mtu atakwambia kwamba ana shida ya kichwa na kichwa humuuma kama 3 hours na inadisappear. Mtu atakwambia kwamba kule kwao kila mwaka wanazika watu, yani unapata last 3 years ago walizika watu, huu mwaka wamezika, wanasema kila mwezi fulani katika mwaka kuna mtu atakufa.
Yes.
Ni kwa sababu kuna maagano, kwa sababu kuna madhabahu ya kichawi yanayofanya kazi.
Okay. Okay.
Ezekiel alipoingia ndani anaona hizo vitu, ndipo Mungu anampa direction kwamba akazitoa zikachomwa na kuharibiwa, na wale watu wa Mungu waliokuwa wamefungwa wakawa huru. KG, if I may ask, kwa nini kuwe na ukuta na kuwe na wadudu na wanyama na taswira za vinyago, vitu zimefungwa mbaya mbaya za kuharibu maisha ya watu? Kwa nini? Mbona kuachwe tundu? Lengo hili tundu ni kwamba wale wadudu wako pana, wale wanyama wapate fresh air pale. Na wanapopata fresh air, kuna vitu vibaya zimewekwa pale. Huyu mtu aliyewekewa vitu vibaya pale, maisha yake kule nyuma yanaharibika.
Okay.
Mtu anateseka, mtu anakosa amani.
Yes.
Wanafanya aje? Simple. Ezekiel 13 verse 20 and 21. Maandiko yanasema ya kwamba basi Bwana Mungu wako asema hivi, mimi Mungu niko kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu wangu kama awindavyo ndege mwanadamu.
21 anasema, na kwa hivyo nitazitoa zile hirizi zenu. Anasema, anaanza 21, anasema kwamba na leso zenu ambazo mmefunga nao watu kupitia zile hirizi nitazirarua kwa mkono wangu ulio hodari, ili watu wangu waliofungwa waweze kuwa huru. So KG, miaka yako una miaka 5, una miaka karibu between 3 to 10 years, probably hata 15, kule ushago ungeona ndege wale wadogo wanarukaruka pale nyumbani, na ungechukua mawe tayari kuwapura. Kupura ni kuwalenga, ya kuwagonga.
Kuwagonga.
Swali ni moja, huyu ndege na KG mwenye jiwe anayejua kila anafanya ni nani? Ni mwanadamu.
Of course ni mimi.
Thank you so much. Sasa huyu ndege is very innocent.
Yes.
But now huyu ni mtoto mdogo, yeye anafurahia tu kuona amegonga ile ndege imekufa. Lakini sasa Mungu anasema kwamba wachawi huwinda watu wa Mungu kama vile mtu awindavyo ndege isiyo na hatia. Na unapata kwamba watu wengi leo hii, mtu wa Mungu, wanapitia hali ngumu ya maisha. Ninaongea na mtazamaji ambaye hajui kunafanyika nini.
Yes.
Kuna uwezekano, mtazamaji wangu, mateso unayopitia, kuna kitu katika ukuta.
Yes.
Yes, kuna tundu imewekwa pale na kuna vitu vya kichawi zimewekwa pale. Solution ni nini? Very simple. Psalms 64 verse 5, 6 and 7. Maandiko yanasema walijifanya hodari katika jambo baya. Hawa watu hushauriana juu ya kutega mitego, kisha husema ni nani atakayeiona? Because they believe after preparing their snares, hakuna mtu atakayejua, hakuna mtu ataiona.
Yes.
Kisha baadaye wanasema mstari wa 6 kwamba hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao ni siri kabisa. Number 7, ya kwamba Daudi naye anasema kwamba naye Mungu atawapiga kwa shabaha mara wataanguka. Mungu anakuja kutetea huyu mtu ambaye amefungwa. Mungu anakuja kupigana vita vyako kwa sababu anakuwazia mawazo mema.
Yes.
Cha msingi ndugu yangu, when this witchcraft is at work, you must be alert in the spirit.
Yes.
Lazima uwe alert katika ulimwengu wa roho, uwe na ule uwezo wa kushinda haya maroho. Many years ago nikiwa Mombasa, I lost one of my pastors. And when I lost one of my pastors, something funny happened. As I was preaching katika maombolezo, huyu mzee aliyemuuzia kijana shamba, huyu pasta wangu mwenye ameaga, akaniita akaniambia, mtu wa Mungu, umeniua. Nikamuuliza, how did I kill you? Naona uko bado uko hai. Akaniambia vile umehubiri na ukaomba, nimesikia mimi ni kama maisha yangu yameisha. Nikamuuliza why? Akaniambia tulishawahi kuendea kwa mganga Sumbawanga. Mimi na wazee wenzangu watatu tulienda kwa mganga, tukawa wazee wanne. Na malengo yetu tulitaka tukuangamize, maana maombi yako yaleta shida katika community yetu. Maana vitu vyetu vya kichawi they are not functioning because of your prayer. Understand? So mzee huyu aliponiambia aka confess, akasema vile wameua huyu kijana, nikamuuliza huyu kijana wangu mmemuua kwa njia gani?
Yes, sababu ni gani?
Sababu ni gani huyu kijana wangu amekufa? Akasema ya kwamba huyu kijana nimetumia uchawi unaitwa kausha. Uchawi unaitwa nini?
Kausha.
Kausha. So I'm asking, what is kausha? Akasema kwamba uchawi kausha ni ule uchawi ambao wanatumia samaki fresh. Samaki fresh, wanatumia samaki fresh na wanatumia manyama fresh. Hiyo nyama wanapotumia fresh, they make sure wanakata katikati. Wakishaipasua katikati, wanaanza kuweka incantations. They begin releasing spirits, evil spells. Wanasema so and so asifaulu, so and so ateseke, so and so akose amani, akauke. The more nyama inakauka, ama samaki inapokauka, naye akauke. And it is true, huyu kijana alipoenda hospitali wakapata kifua kimeoza. Kifua kimefanya nini? Kimeoza totally, kimeoza.
Kimeoza.
Wakasema ya kwamba ameliwa na pneumonia. But hiyo si pneumonia. Mchawi ameconfess ni yeye amehusika kumaliza huyu kijana. So wale watu wanadhania hakuna uchawi, soma neno la Mungu. Witchcraft, my brother, it is there. Pastor wangu mzuri alikufa kupitia uchawi unaitwa kausha. Nikamuuliza, ukisha Kata samaki na huyu nyama unaofanya nini? Anasema anaweka kwenye mkuyu. Kwenye mkuyu au kwenye jiwe kubwa ama mwamba. Eh? Na anasema zile dawa wanaweka pale hata inzi hawezi karibia. Kaniambia hata inzi hawezi karibia pale kwa sababu kuna madawa wanaweka pale, incantations ambazo wanazungumzia pale na spells wanaziachilia. Hata inzi, hata siafu, hata hakuna mdudu atakaribia pale mpaka vile itakauka, na mwenye kufungiwa hiyo uchawi kausha na yakauke mahali alipo, then he dies. So meaning sisi wanadamu kunayo mambo tunapitia, tunajiuliza what is really happening. Kuna mtazamaji anayenitazama anashinda kukohoa, magonjwa ni mengi kwa mwili wako, na kuna uwezekano ukienda hospitali wakipima hakuna ugonjwa.
Imagine.
Unapimwa hakuna ugonjwa. Kuna watu wanafura tu miguu, wakiangaliwa hakuna ugonjwa. Unaelewa? Wanaambiwa wacha kuvaa viatu vya juu, maana daktari amejaribu kufanya utafiti wake hajapata sababu. Unaelewa? Inabidi sasa ajaribu kuja na mawazo ambayo kidogo itakuinua kimpango in one way or another. Lakini unapata kwamba mtu huyu anateswa na nguvu za uchawi ambazo zinafaa kuwa destroyed kwa jina la Yesu Kristo. Maana hizi vitu ndugu yangu kama havitaharibiwa katika ulimwengu wa kiroho, watu wanateseka tu. Unapata mtu anaingia kwa ndoa leo, kesho anatoka. Maana alilaaniwa, waliweka mitego katika maisha, akasema kwamba huyu ni msichana mrembo lakini hataolewa. Ni wamama wangapi wanaonitazama saizi wana watoto wenye hawana baba?
Yes.
Na si mapenzi yao. Angalia nyumbani walikozaliwa. Utapata mama wa kuzaa mama alizaa mtoto hakuolewa. Mama akazaa huyu mtoto naye hakuolewa. Naye amezaa mtoto naye pia hajaolewa. There is what we call upande wa altars, kuna what we call family shrine altar.
Okay.
Family shrine altar. By the way, tuko na altars about 36 in number altars that functions in different ways.
Okay.
So unapata uchawi wa family shrine altar, unapata kuna vitu ambazo zinafanywa kule nyumbani mahali mtu alipozaliwa. Mani ya kifamily. Na vitu hivi zinafanywa chini ya maji, hata labda watoto hawajui. Sasa Keiji, umeenda nyumbani na raha, umebeba ka shopping, unapelekea wazazi nyumbani, na kumbe kuna kitu kilifanywa na wazazi wako, lakini wamefanya chini ya maji.
Chini ya maji.
Kama juzi kuna mtazamaji ananiangalia, niruhusu niongee habari hizi. Ananiambia mzazi wake ameenda kwa mganga na akapewa dawa na hakujua hii dawa kumbe amepewa ni jini. Ikaanza kumanifest kwa boma na ikaanza kumaliza watu. You understand?
Yeah.
Ameenda kwa mganga kwa sababu kuna shida anapitia as a parent. So she thought akifanya hivi atasaidia watoto, lakini amepewa jini bila kujua.
Bila kujua.
Bila kujua. You know, people perish due to lack of knowledge.
Mganga hana huruma.
Hana huruma. Ndio unaona akiamua kukumaliza ndugu yangu, yeye hana huruma, yeye acheki.
Yes.
Kwa sababu anajua kuna faida zake anazozipata katika ulimwengu wa giza.
Yes.
Unaona? Ndio unaona kwamba when this witchcraft imekuwa na nguvu mzito, unapata kwamba many families are really struggling.
Yeah.
Many families are really struggling kwa sababu unapata kwamba kwenu ulikozaliwa, mtazamaji ananitazama, hakuna mtu aliwahi kuwa na gari. Wazazi wako karibu vizazi vinne, kuna mtu aliwahi kuwa na gari. Sasa umebahatika kwa neema ya Mungu umepata gari. Kuna maroho inaanza kuongea. Babu yako hakuwahi kuwa na gari. So anasema hakuwahi kuwa na gari. Wewe ni nani utafanikiwa na gari? Maroho yale ya madhabahu yanainuka, yanakuandama, unapata ajali, gari inakuwa written off. Gari imeharibika, hauna uwezo wa kuwa na gari tena. Kesi zinatokea tu, labda imegonga mtu ama watu kadhaa, watu wamekufa, unaandamwa na insurance, unamalizwa, unakuwa grounded. Uchawi unaongea, unafanya kazi. Kuna mtu leo huyu ameenda kazini asubuhi and he was just fired for no reason. Kwa nini? There is powers, evil forces that zinasababisha hizi changamoto kutokea katika maisha ya watu.
Wengine watasikia kule Amerika.
Yeah, atasikia tu. Thank you so much. Watasikia ya kwamba kuna watu, ndugu yangu, Marekani, Ulaya, sehemu mbalimbali ambao wana Wana struggle kimaisha.
Yeah.
Wameandamwa na nguvu za giza, maana kuna madhabahu ya uchawi. By the way, madhabahu, daddy, it functions on an altar.
Okay.
Yes. Witchcraft can never be active unless that altar of witchcraft receives sacrifice.
Okay.
Right? And the sacrifice ambayo inapatikana katika madhabahu ya uchawi inaongea sana. Kama mtu hataelewa jinsi ya kuinyamazisha, ataumia.
Yes.
For example, David ameamka siku moja, he's a king. Then he tells Joab, his general, aenda ahesabu watafanya census.
Yes.
Na Joab akamwambia mfalme, hili jambo nasema kwa Mungu litakuwa si nzuri. Maana Mungu amekuaminia taifa kubwa, uangalie.
Yes.
Kia akasema hapana, nataka nijue ninaongoza watu wangapi. Sasa hilo jambo likamkasirisha Mungu, akatuma malaika.
Yeah.
Malaika aliposhuka akaua watu 70,000 in number within a day. Now because David was a man after the heart of God, akaenda mbele zake Mungu to seek the face of God, ajue nini inayosababisha haya mauti katika Israeli. Lakini God was quiet. He never responded to his prayers. Lakini Mungu akazungumza na another prophet by the name Gad. Akamwambia nenda kamwambie Daudi ya kwamba ako na options, achague moja. Either malaika wa kifo aendelee, wa upanga endelee kumaliza watu Israeli, ama aanguke katika mikono za wasiotahiriwa wa Filisti, au ainue madhabahu na aweke dhabihu itakayoongea na kunyamazisha nini roho ya kifo Israeli. You see? So unapata kwamba miaka za kitambo watu wengi walitoa dhabihu ambao ni wanyama.
Okay.
Si ndio? Kutoa wanyama, wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, vitu kama kuku miaka zile, kuondoa mambo fulani katika maisha yao.
Yes.
But now Yesu anakuja katika Hebrews anasema kwamba maana katika nafasi tuliyo nayo siku hii, damu ya wanyama wala mafahali haiwezi kuondoa dhambi.
Yes.
You understand? Lakini sasa unapata kwamba kuna watu huchinja vitu. Nimekuambia kwetu kuku zimechinjwa sana. Kwetu. Yaani wanachinja kwa njia mbaya, si njia mzuri ati mgeni amekuja achinjiwe kuku. Inachinjwa kwa sababu ya uganga. Ndio wanafanyia maagano mengi katika zile kuku hiyo blood, you understand?
Hiyo blood.
Wanamwaga hiyo damu ili maisha ya mtu mahali fulani iharibike. Ndio unaona kwamba naweza kumbuka miaka za kitambo kule kwetu Western, tulikuwa na mbunge aliyesifika, sitamtaja jina, maana anajulikana, sasa ni marehemu. Huyu mbunge alikuwa anaamini kwa uchawi 100 juu ya 100. Na huyu mbunge ndipo afanikiwe the election eve, usiku wa kuamkia election, anachinja ng'ombe, mganga anakuja anafanya vitu vyake, alafu analala kwenye ngozi akiwa bila nguo. Anajifunika ngozi ya ng'ombe, anajifunika ngozi ya ng'ombe, alafu anatulia pale hayo masaa yote mpaka asubuhi. Wewe ukiamka kwenda kupiga kura hautakumbuka mtu mwingine, ni yeye.
Ni yeye tu.
Na kwa yanguka tangu alipoanza siasa mpaka vile alikufa.
What?
So witchcraft is there. It is really working. Sasa unaona kwetu sisi tumeokoka. Tuna njia ya kushinda uchawi. Tunaweza kushinda uchawi tukimwamini Mungu.
Yes. Kupitia kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inaponena inabadilisha maisha.
Yes.
Unapotaja damu ya Yesu ni sawa na kutupa grenade ama bomb katikati ya maadui.
Yes.
And that is why Psalms 97 verse 3 inasema kwamba and now the fire of God shall go in the camp of our enemies to burn it. Moto wa Mungu utaingia katika kambi ya watesi wetu. Mchawi ni mtesi. Maana anapokoroga anakutesa, anakuharibu, anakumaliza bila huruma.
Yes. Bila huruma.
Juzi like 2 years ago, one of my sons, my spiritual sons in church, aliamka anafanya kazi na akajipata miguu yote imefura. Ametoka kazini, yeye ni mzima. Sasa kuingia kwa nyumba kuoga asubuhi, anashangaa what is happening. Miguu yote imefura. This boy could not walk. But akajikaza akaja kanisani, I prayed with him. Tukavunja hayo maroho, nikamanoint miguu na Yesu akamponya.
Yes.
Yesu akamponya. Juzi binti yangu moja tu kanisani, juzi like just last week, she gave a testimony on Sunday ya kwamba ameenda hospitali Akapata mguu wake mmoja umefura kuanzia hapa mpaka kule kwa kanyaga chini. Akaulizwa ni nini, akasema atajua what is happening, maana hakujigonga, hakuanguka, hakuumia, lakini mguu umefura wenyewe tu.
Yes.
So alipoenda wakampima, wakasema wanafikiria labda inaweza kuwa ni nerve iko na shida. Wanafikiria. They wasn't sure. Anasema wanafikiria. But when she came, we prayed. On Sunday, the following Sunday, she came and brought her testimony kwamba Bwana amemsaidia.
Yeah.
So uchawi, Bwana KG, ni uchawi umetesa watu wengi kimaisha, kimasomo.
Yes.
You find that there are families somewhere ambao hawana uwezo wa kusomesha watoto wao vizuri. Wanang'ang'ana. Kwa nini? Kuna mtu mara alisema kwamba hiyo jamii hakutawahi toka mtu wa maana atakayefanyika msaada katika hiyo jamii.
Yes.
Amefungwa maisha yake, wanang'ang'ana, mama anafanya bidii, mzee anafanya bidii, lakini hakuna upenyo.
Yes. Yes.
Maana kuna maroho yanazungumza. Maana madhabahu ya uchawi, it has a voice. The voice speaks against.
Okay.
You understand? It speaks against. Na inapoongea kinyume cha mtu fulani ama kinyume cha biashara fulani ama kinyume cha kazi fulani, yule mtu ambaye ananenewa vibaya, hayo machafu, when they are not careful, maisha yao yanaharibika. Maisha yao yanaharibika.
Yes.
Kwa sababu najua mimi ni mshuhuda, je, nimepitia hiyo maisha, naelewa.
Yeah. Yeah, story yako yote ni hiyo chao.
Nimeelewa haya maisha ya uchawi, vile uchawi unafanya kazi, ninaelewa.
Yeah.
Na unaona kwamba leo hii kuna watazamaji ambao wanatazama na wana maswali mengi.
Yes.
Ya kwamba Apostle, haya mambo yote unazungumza, ninaweza toka ndani aje?
Yes.
Kuna suluhisho, mtazamaji.
Yes.
Mwaminie tu Mungu. Kuna suluhisho, anaweza ingilia kati na akabadilisha maisha yako. Maana Mungu hashindwi. Mungu ana uwezo wa kubadilisha, Mungu ana uwezo wa kuponya maisha ya mtu. Imagine nimekuwa Mombasa and when I was in Coast, so many people would come. Na watu wanakuja, mtu ako na irisi. Na irisi ni ya nini? Mtu wa Mungu nilipewa inisaidie kupata kazi. Alipewa imsaidie kupata kazi. Je, umepata kazi?
Bado sijapata.
Naomba nikuulize baba. Mtu aendaye kwa mganga akapewa irisi.
Yeah.
Anaambia irisi uitunze. Ufanye nini?
Uilinde vizuri.
Uilinde. Swali ni moja. Huyu aliyepewa irisi na irisi nani mdosi?
Mwenye irisi.
Sasa irisi ndio mdosi, maana inalindwa. You understand?
By the way.
Amepewa irisi msaidie, lakini ameambiwa ailinde.
Uilinde. Yes, vizuri.
Ailinde vizuri. You remember kuna Afro Cinema movie moja, mama anaitwa Mama G.
Eish.
Ameenda mahali amepewa dawa na akaambiwa make sure mvua au maji isifikie. Sasa yeye kulipoanza kunyesha njiani, akaamua tuone kama imenyeshewa, ndio ikanyeshewa. Then akawa wazimu.
Yeah.
Unaona? Sasa unapata kwa mtu aliyepewa irisi anakuwa mtumwa wa irisi.
Oh.
Maana inabidi aitunze irisi. Irisi amepewa imsaidie.
Lakini sasa ni kama mzigo.
Ni mzigo, by the way.
Uilinde.
Ni mzigo anailinda badala ya irisi kumlinda.
Yeah.
Meaning waganga wanaonitazama hata katika social media kuna waganga na wachawi wanaangalia. Let me tell you. Hizo irisi hazina nguvu.
Yeah.
Hazina nguvu zozote. Unaelewa? Irisi zile ziko pale kupumbaza watu.
Yes.
In one way or another.
Yes.
Sasa mtu amefunga tu, ukienda katika YouTube yangu, utaona kuna msichana kwenye kesha. When I was preaching, then Bwana akanifunulia huyo msichana kuna kitu amefunga kwa tumbo. Na amevaa trouser, na amevaa tu vizuri, kina kuna trouser ni usiku. Nikaambia Maasha uangalie tumbo lake. Walipoangalia wakapata amefunga kitu kingine funny. Utaona tu kwa YouTube yangu. Kitu funny ikafunguliwa na msichana akafunguliwa. Na alipokuwa anafunguliwa, mapepo alianza kuongea ya kwamba hiki kitu amefungwa kwa tumbo ni maagano ya kichawi.
Yeah.
Ni maagano ya kichawi. Nikaletewa mwingine ako na irisi kanisani. Ako na irisi last year mwezi wa 8. Ako na irisi na ile irisi kazi yake ni ya kuharibu makanisa. Na kuharibu kuangusha wachungaji. You understand? Na hiyo irisi ameweka katika panti kule ndani.
Eish. Why?
Ameficha kule ndani.
Eish.
But Mungu atukuzwe kwa sababu when God reveals, he gives away.
Mungu anapozungumza anapeana njia ya suluhisho. So msichana huyu akatoka pale akakombolewa, then akatupatia shuhuda refu vile ametumika na nguvu za uchawi kuangusha.
Yes. Yes. So utupie huyo. Utupie huyo atoe ushuhuda wake.
Nitakuletea, I'll bring her here.
Ah, tutashukuru.
Nitamleta alete ushuhuda, ashuhudie vile alitumiwa ule katika ule ulimwengu mwingine kuharibu kazi ya Mungu, kuangusha wachungaji na kufuruga kanisa.
Yeah. Yeah. Wow.
Anasema akiingia kanisani kazi haiwezi endelea.
Ukimpiga tu macho hivi.
Haiwezi endelea. Something funny happens. So unapata kwamba ndugu yangu, if a pastor of any given church hayuko makini kuangalia na kusikia sauti ya Mungu, utapata kwamba anafungua kanisa hapa inakataa, anaenda hapa anafungua kanisa pale inakataa, mwenyewe anaanguka.
Yes. Yes. Ama hata yeye mwenyewe anaanguka. So ukishamwangalia hivi
Kwisha.
unaona mtu mwingine. Unaona huyu naye ametoka wapi?
Ninaongea na watu ambao hawaamini katika deliverance. Mimi ni mhubiri wa deliverance. I know how God works.
Mapasto wameangushwa wengi.
Yes. Yes.
Unamwangalia tu ana confuse.
Anachanganyikiwa maana kuna powers huyu mtu ako
Unamaliza ibada unamwambia tuonane kwa ofisi. We, lakini mapasta pia wanapatanga temptation.
sana.
Hiyo kazi sio rahisi. Ukiona pasta amesimama tu amenyooka, shukuru Mungu.
And that is why I tell young people that if you sense, if you do what? If you sense a call to minister, don't rush to pick the microphone. Because the more you rush to pick the microphone, that's the same way you rush to drop it.
Yes.
Ukisikia kuna ule mwito,
Mwito. Nasikia
unasikia unachemka, wamekwambia so and so, hey, ushuhuda wako ulikuwa nguvu, uliimba sifa moja ama worship moja tukabarikiwa sana, unatosha kuwa pastor.
Inafaa kuwa mtumishi.
Bas, leo unachukua ya mambo unaenda nayo, unaanza huduma, unaanguka.
Ai, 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 ai. Hayo maembe hajaiva, wewe unaanza kula na chumvi.
You are right. Alafu inaharibu meno, by the way. Inaharibu meno.
Nasema ni kali. Yeah.
So watazamaji, hili jambo ni la muhimu kuzingatia, kuelewa ya kwamba ile hali unayopitia masaa haya si hali ya kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unaonaje umesoma? Unaonaje maisha yako yangefaa kuwa mazuri zaidi, but you are not living your life.
Yeah. Yeah.
Hauishi maisha yako. Kuna watu wamesoma, zile kazi wanafanya sio profession yao.
Yes, si ndio?
Sio profession yao. Maana kuna mtu mara alisema kwamba ng'ang'ana tu. Wewe ng'ang'ana tu.
Oh, alisema tu ng'ang'ana.
Ng'ang'ana tu. Tutaona.
So mchawi ni mfani. Yeye atasema tu ifanyike na ni hivyo.
Akisema inafanyika hiyo.
Let me ask you this question.
Yes, please.
Why is it that wale watu wanaongeanga mambo mabaya kwa mtu, ama hata sio tu kwa mtu, mtu amesema tu na naona hii kitu itafanyika hivi na ni mbaya na inafanyika, but wenye wanasema vitu vizuri hazifanyiki?
Most of the time kuna watu wako na ulimi umepakwa na adui na shetani, ulimi.
Okay.
Mtu aina hata anaweza kuotea kitu na akikwambia na inafanyika.
Mbaya na mzuri ifanyike why?
Kwa sababu
Yeah? Yeah?
kuna watu ndugu yangu wamechanjwa.
Oh.
Kuna watu wamechanjwa. Naona Mungu anasema katika Levitiko ya kwamba usitie mwili wako chale. Chale ni chanjo. Sasa unapata watu wengi wamechanjwa na wanaweza ongea, ulimi zao zimechanjwa.
Yes.
Unaelewa? Huku mbele wamechanja. Angalia mikono za watu sehemu nyingi unapata kuna chale zimechanjwa huku, zimechanjwa huku, kumechanjwa.
Yeah, huku.
So maana watu wengi hata hapo unapata mtu amechanjwa.
Yeah. Yeah.
Unaona? Hata wale wanawake huchukua mabwana za watu wamechanjwa hata huku.
Yeah. Yeah.
Wanachanjwa huku.
Yeah.
Ila wanapokutana katika tendo la ndoa, huyu jamaa anachanganyikiwa. Unaona kama huyu mama mwenye ananitazama, bwanake alimkimbia. Kumbe alipata tu mtu amechanjwa. Walipokutana ile sexual intercourse, akachanganyikiwa, akawacha ndoa yake.
We. Akachukia wake, akapenda huyu.
Yes. Anachukia wake, anapenda huyu kwa sababu si yeye, there are forces.
Yeah.
Na unaona kwamba watu wanagharamika sana kwenda kwa mchawi ili wapate kile wanataka. Mtu anaweza amua aende kwa mchawi agharamike. Watu wanauza mashamba, wanauza magari, wanaenda kwa mganga, wanaenda kwa mchawi ili waharibu maisha ya mtu fulani. Na sasa kwa sababu wewe huamini, unateseka tu, unasumbuka, unahangaika. Na ndio Musa akasema kwamba usiwache mwanamke mchawi kuishi.
Yeah.
Kuna mwimbaji ameimba kwamba ombea adui wako aishi siku nyingi, ukibarikiwa ndiye aone. When are you gonna blessed? Gonna be blessed wakati amekuzuilia.
So uamini hiyo wimbo?
Ah, ah. Hapana.
Anatuwatch we. Usipige vita. Kusema tu.
Rafiki yangu, unajua.
Oh, ombea adui yako aishi siku nyingi.
Sasa it's okay. It's okay. Sasa huyu adui, the more anaishi siku nyingi, the more unateseka. Maana wakati, okay, wewe ni msomaji wa Bible, what does Isaiah says? Mwaka ule Uzia alikufa nalimuona Mungu. Mwaka ule Uzia alikufa nilimuona Mungu. Mbona kumwona kabla Uzia kufa?
Kulikuwa na kitu.
Kulikuwa na kizuizi, kulikuwa na kitu. Sasa unaona huyu adui wako, the more unaendelea kumwombea aishi siku nyingi, the more unateseka. Mtazamaji, mimi nimeteswa na uchawi sana. And that is why siwezi kuacha mchawi aishi. Siwezi. Maana kazi ya mchawi is to oppress you. To make sure you are oppressed. Totally oppressed.
You suffer.
You suffer and suffer and suffer
Yes.
until you are no more. Your generation yote ina suffer.
Imagine.
Unaona, we have so many families out there who are suffering right now. Si kwamba walitenda dhambi. Kuna mtu mahali ambaye alikula mori akasema hata wafanye nini family fulani, they'll never make it in life.
Aliapa.
Aliapa. Akasema hawa hawatawahi fanikiwa katika maisha yao.
Hata waende wapi?
Hata waende wapi, hawatawahi fanikiwa katika maisha yao.
Wataenda wakirudi. Kai. Alafu unapata mtu haombangi, hata ajui Mungu ako wapi, hata ajui mlango wa kanisa.
Sasa kitu kinasababisha baadhi ya mambo haya yenye KG unazungumzia, mtu haombi, hajui mlango wa kanisa. Wamefungwa mawazo.
Oh.
Akili yao imefungwa, wamepewa imani ambayo haiwezi wasaidia. Anasema mimi nitakuwa naenda kanisani nitakuwa kwa church ya TV.
Oh.
Church ya TV, wakati ambapo umezoea kuangalia TV na kutoa sadaka kwa TV, you understand? Kila kitu unafanya kwa TV, hautaki ile physical church. Unataka online church ya 24/7. Unaelewa?
Ile naona tu, tunamalizana.
Ile unaona tu. Sasa shida ni moja, wakati huyu mtu amepatwa na shida, huyu pastor unapenda kumwangalia ako Nigeria, ako America, ako wapi? Sasa shida imekupata, will you call him to come?
Hata namba yake utapata wapi?
Utapata wapi? Unajua kuna level tunafika tunakuwa na mabouncer.
By the way.
Si ndio?
Ambiwa mbona wewe huna hiyo level yako? By the way, Apostle, hii ni nini? Nimetaka kuuliza sana.
Oh, hii ni cross na hii ni pete. Wakati hizi ni za kiukuhani, si za maridadi. Hii si maridadi, hii si mabangili, hii ni pete ya ukuhani that symbolizes authority.
Oh. Okay.
Eh? You see, when Joseph was in Egypt, wakati ametafsiri ile ndoto, mfalme alitoa pete yake, akafanya nini? Akamvisha. That symbolized authority, alipewa authority na mfalme.
Okay.
Na sasa katika ulimwengu wa roho, kumekuwa na hiyo siasa sana kila mahali ya kwamba wachungaji wako na misalaba kwa shingo, minyororo, wako na pete kwa mabling bling.
Minyororo. Wanasema minyororo. Mabling bling.
You see, there are things ambazo hazimpi Mungu utukufu kabisa.
Okay.
Eh? Hii si maridadi nimevaa, unaelewa? Hii ni vitu vya kiukuhani.
Okay.
You understand? Ni vifaa vya kiukuhani ambayo inaonyesha authority katika mamlaka yale Bwana amekupatia kwenye madhabahu.
Okay.
You understand?
Okay.
Yes.
Sasa tuendelee. I hope pia mmeridhika tu hivyo hivyo.
Asante.
Wacha turidhike tu hivyo hivyo.
Asante. It is well. It is well. Therefore, man of God, I've had someany cases whereby someone will call you, ama mtu atakuja kwa ofisi akuambie, mchungaji, kunayo hali napitia. Mimi usiku wa manane kuna ndoto ambazo ninaota, na nikiota ndoto hizi nikiamka asubuhi naona hali si hali, kuna kitu kimebadilika. Kwa nini? Kuna mtu kumbe amelala kwa mchawi akarusha mambo.
Nilikushuhudia nikakwambia waliponipeleka Sumbawanga kwa mganga, wakanitumia majini. Mimi nimeliomba usiku nikalala, mimi sina habari, just slept. Nimewacha all my worries to God. Mungu ashughulikia maisha yangu. Sasa baadaye nikiwa nimelala, kumbe majini itakuja kuniua, inifinye, iniue, inimalize usiku.
Usiku.
Majini ambayo inaua watu usiku inaitwa jini Maimuna. Jini Maimuna ndio inafinya watu usiku, na kuna majini kama 99 katika ulimwengu huu wa kisasa, na kila jini kwa na jina na kazi yake na makazi yake mahali inakaa. So jini Maimuna hutumika sana na jini Subiani na jini Makata. Kazi zao haya majini matatu ni kunyonga watu usingizini, ndio mtu analala haamki. Na jini Maimuna hugeuza mdada ikamfanya mke. Ndio unaona wadada wengi anapolala, aidha ameolewa ama hajaolewa, akiamka asubuhi anajisikia mwili kama alikuwa na mtu wa kiume, kumbe ilikuwa ni hilo jini Maimuna. Kazi yake ni kudefile watu hawa. Na jini Maimuna ikifika mahali pa kudefile mwanamke, anakosa hamu ya bwanake.
Oh, utakuja kutufunza hiyo one day.
Tutazungumzia hiyo. So unapata kwamba walipotuma hii maroho haikuweza kunifikia, inarudi kule inasema kwamba yule mtu anawaka kama moto, yani moto umemzunguka, hatuwezi mfikia.
Yes. Yes.
Sasa unapata kwamba when you are prayerful, wanapojaribu kurusha zile vitu za uchawi inakutana na ukuta.
Yeah.
Zechariah 2:5 inasema, and God shall raise a wall of protection, the wall of fire around you.
Yes, yes.
Vita vikija vinagonga mwamba, vinagonga ule ukuta wa Mungu, ukuta wa ulinzi.
Yes.
But now unapata watu wengi wamejisahau, wamejiachilia.
Yes.
Maombi mtu aombi, kanisani haendi, sadaka zake hakuna mahali anatoa sadaka.
Yeah. Yes. Yes.
Mungu atakutetea kupita wapi, mpendwa? Tafuta kanisa uende kanisa ambalo mtumishi wa Mungu atakusaidia.
Lakini pia wengine wako afraid of wamaitoa place sadaka badala ziwabariki wakaumia zaidi kupitia sadaka zao.
Yes.
So ukiwaambia eti sadaka na wengine wamaitoa wakaumia zaidi.
Ni kweli nimekuwa na hizo cases.
Yeah.
I remember I had a lady in our church some years back who said, man of God, mimi natoa tithe.
Yeah.
Oh, nilikuwa, si natoa, nilikuwa natoa tithe. Na nikitoa tithe, nikienda nyumbani mashida. Napitia hali ngumu sana na nimetoka kutoa tithe.
Yes.
Mpaka nikasikia moyo wangu umevunjika, nikasikia nimefika mwisho katika maisha, nikaamua nisitoe tithe. You understand? Number one, what is the motive behind your giving? The motive. Why are you giving?
Sababu.
Why are you giving? That motive matters a lot.
Yeah.
Okay, there is no way you can bribe God. Mungu hawezi muonga. No, no.
No.
But giving is a command from God.
Yeah.
But how do you give?
Okay.
And why should you give? And what is the motive behind your giving? Ukitoa with a genuine heart, Mungu anakuja tu kwa maisha yako.
Anakubless tu.
Anabadilisha, anakubless tu. Because some of us, we are blessed because of that. So unapata kwamba mtu wa Mungu, unapoenda katika neno lake Mungu, mambo ya uchawi ulikuwa kwa tangia zamani.
Yeah.
Kuna huyu mzee kwa Bible ambaye anaitwa Simeoni. Matendo ya Mitume chapter number 8. Utapata mchawi Simeoni amefanya uchawi kwa njia nyingi na watu waliamini ni nguvu za Mungu. Naelewa? People trusted him so much until when he heard Peter preaching about Jesus. Then he saw great miracles happening.
Yes.
Bible nasema akatamani kununua, akasema auziwe hizo nguvu, maana ameona nguvu zake, they are different from this power.
Yeah. Yes.
They are different. Hata the Bible says usiamini kila roho. Sijaribu. Utaijua kwa nini? Kwa ladha yake.
Yes.
Kwa sababu unaona kuna, as you said, kuna watumishi wenzangu ambao ni watumishi wa Mungu, lakini kuna milango amepita.
Yes. Yeah.
Understand? Kuna milango amepita, shortcut.
Shortcut.
Na you know, shortcut cuts man's life short. Shortcut.
Haina long life.
Haina long life. Ndio unaangalia, baba, fanya utafiti wako wa maisha. Just fanya utafiti wako.
Yes.
Ufulani alihubiri miaka ngapi? Alimaliza aje? Na yule alihubiri miaka ngapi? Alimaliza aje?
Watu ambao hutumia milango za nyuma katika huduma na ministry zao, nguvu za uchawi na uganga na ushirikina, ili kujinufaisha. Ili kufanya nini? Kujinufaisha. They never go far.
Kidogo tu.
Utamwona amenawiri kipindi kifupi, amenawiri, ametajwa, amenawiri, amenawiri, all of a sudden ameanguka na amekwisha, utampata kwenye baa. Maana maisha yamefanya nini? Yameharibika. Hata saa zingine anakufa.
Yes.
Anaondoka duniani kwa sababu aliwacha njia za Mungu.
Yeah.
Mimi huambia watu, heri kile kidogo napata kwa njia ya kweli than kutumia njia ya mkato ambayo itakumaliza mapema kabla wakati wa Mungu.
Okay.
You understand? So unaona mtu wa Mungu,
Yeah.
this witchcraft ambayo it is an altar, it has really tormented so many people. So many people.
Yeah.
Kuna watu wako na bidii sana kule nje, lakini bidii yao haiwasaidii.
Yes.
Bidii yao haijawahi zaa matunda. Mtu anaamka mapema, anajizuia, anajinyima, lakini at the end of the tunnel, he has nothing to show.
Yes. No light.
No light at all. Kwa sababu amejikaza, lakini kuna mtu alifunga maisha yake.
Yeah.
You see, kama ushago, sio ushago kwenu, sio ushago kwetu. Sijui kwenu. Ushago kwetu kuna wamama ambao bado miaka yao bado iko tu, Bwana amewapa neema. Atakutana na wewe umetoka mjini, bwana KG, una
Wengine wako soko.
Wako soko, wengine soko, especially soko hizo ndogo ndogo za pale. Huyo mtu anakuomba sio pesa nyingi, anakuombanga 10.
Yes.
10 bob. Na maisha sasa 10 bob. Akienda sana nataka 20.
Nipe tu 20.
Sasa unajiuliza shilingi 10 ama 20 itamsaidia nini? Huwezi nunua sukari. Hata sijui kama leo kuna sukuma ya 20, I don't know. Sijui kama kuna sukuma ya 20.
Ziko.
Ziko. Sasa 20 itasaidia nini huyu mama? Ukimwangalia ana miaka zimeenda na lazima kuna watu analisha. So shilingi 10 ama 20 itamsaidia nini? Ni pesa kufunga maisha yako.
Oh, amechukua pesa akufunge.
Yes. Anajua zile pesa ndogo, maana najua ukitoa una uchungu nazo.
Yeah.
Ukitoa una uchungu nazo.
20 tu. Hiyo ni change. Yenye tumerudishiwa kwa gari.
I remember tukiwa na challenge ya shamba nyumbani.
Yes.
My own brother, my elder brother, baba moja mama moja. Tukiwa kwa mkutano wa chief. One of my step brother, he confessed. Mungu alifanya confess. Akasema wewe ulinipatia shilingi 200, nikafunga funga hivi nikaweka juu ya mabati kwa nyumba. Iko pale iko na miaka. Alifunga ya nini?
What?
Alifunga ya nini? Mtazamaji, alifunga ya nini?
Akaweka juu.
Nasema amefunga. Unajua ushago, unapoweka post ya nyumba chini, zile pillars, kuna mabati watu tunaweka hapa ndio inapigiliwa izuie mchwa.
Yes. Sinaelewa.
You understand? So anasema alifunga pesa my own brother. Akafunga.
Akaweka pale.
Anasema nilifunga ikabaki kidogo mbele ya chief. Baki kidogo nikaweka hapo. So swali nafaa tujiulize mimi na wewe KG kwa hii studio.
Kwa nini alifanya hivyo?
Kwa nini alifanya hivyo? Na amepewa pesa kwa roho safi atumie.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji, ukienda nyumbani wacha kuonekana una uwezo sana.
Yeah.
Kuna watu wanakuinda na wewe uwezo wako mdogo. Wangapi wametoka ushago wakarudi mjini wakafutwa kazi?
Imagine.
Umeenda nyumbani na watoto, Bwana amekusaidia, umepata mme, umepata watoto wawili watatu, umeenda nao nyumbani kwenu kutembea, kufurahia nyumbani. Ona mtoto wangu, mtoto wangu, kuja tu amepofuka macho. Kuja kwenda shule anaanguka. Alikuwa anafanya vizuri kwa masomo, yameharibika. Maana umeingia katika shimo ambalo kujitoa ni ngumu.
Yes.
Maana ninajua uchawi upo na unafanya kazi na unafuata mtu. Maana uchawi, mtu anaweza kuroga akiwa Kisumu na unateseka Nairobi. Na wachawi wengi hutumia point of contact.
Okay.
Unapata kwamba utapata sisi wanaume mara nyingi tunapoteza socks.
Yes, socks.
Socks. Utapata ndugu amevaa socks mguu tofauti na ingine tofauti. Aya, na wadada nao wanapoteza nguo zao za ndani. Wameanika tu ama kwa nyumba something just happens. Nguo fulani hakuna ama bra hakuna, imeenda wapi? Kuna powers of darkness ambazo hutumwa kuchukua vitu za watu na kufunga katika madhabahu ya giza. Ndio Mungu anaambia Ezekieli, angalia katika ukuta. Kuna vitu zimewekwa na zimefunga watu wa Mungu. You understand? Kuna vitu zimewekwa pale na zimefunga watu wa Mungu. Watu wameteseka, hawana amani na hawana upenyo katika maisha yao.
Yes.
Therefore unapata kwamba when we pray, we release the fire of God inaenda kwenye kambi ya watesi wetu. Na inapofika katika hiyo kambi inaanza kuchoma zile vitu zimewekwa pale. Then after prayers we read Naomi chapter 1 verse 9 inasema kwamba now the affliction shall never reoccur the second time. Maana mtu ameombewa na kibali cha Bwana kimekuwa juu ya maisha yake. Kwa hivyo napata kwamba mchawi anapofunga mtu, yeye acheki, anamaanisha kila anafanya.
Hana huruma na wewe.
Anafunga, hana huruma. I wish tungekuwa na handkerchief hapa ningeonyesha mtazamaji kitu. Ni vile labda naweza tumia yangu kuonyesha tu mtazamaji aelewe.
Hatuna. Sawa.
Mtazamaji, hii ni handkerchief ya mhubiri. Karibu nafanana na nguo, si ndio?
Imekuwa anointed.
Thank you. Sasa kitambaa hiki ni kitambaa handkerchief yangu ya mfukoni. Sasa ukisoma Zaburi 65 mstari wa 5 inasema walijifanya hodari kwa kila jambo baya, ushauriana juu ya kutega mitego na usema ni nani atakayeiona? Mstari wa 6 hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili. Kwa mfano, this is my phone, right? Then wanapoanza kutunga maovu, wanachukua kitambaa kama hiki katika Ezekiel 13, 20 na 21 ya kwamba kuna malezo hutumika kufunga hirizi kwa maisha ya wanadamu. Sasa anaweka hapa, let us assume this phone ni hirizi na hii ni kitambaa ya kufunga hirizi. Sasa wanaweka hapa, wanasema so and so, wanatunga maovu, mtu fulani, wanakutaja majina, maisha yake yawe ya shida. Unaona, wanatunga maovu. Akiolewa hiyo ndoa ikatae, akishika mimba, mimba itoke.
Toke.
Eh? Akipata kazi afutwe kazi. Unaelewa?
Akipata pesa isimsaidie.
Akipata pesa isimsaidie. So akishamaliza kufanya hizo vitu zote hivi, they hide it somewhere. Wanaficha mahali penye wanajua wewe mwenye kufanyiwa hautaona.
We.
Wanasema na ndani ya moyo wao huwa ni siri kabisa, but they are good pretenders. They eat with you. You work together. Unafungua siri ya moyo wako mbele yao, wanajua. They work on it, they work against it. So ndugu yangu, at the end of the day, maisha yako yameharibika kabisa. Maisha yameharibika, hauelewi kumefanyika nini. Tunasikia mtu alikuwa na watu fulani, walipowachana masaa fulani, alipoenda hakupatikana tena. Maana kuna maagano yalifanywa na yakampata bila kujua, anawea, ikamaliza mtu huyu. Sasa Biblia inasema katika mstari wa 21 Ezekiel 13 ya kwamba naye Mungu atatoa ile hirizi za wachawi kupitia mkono wake ulio hodari. Now when we pray, when we do what? When we pray.
We pray.
Now these handkerchiefs ambazo zimetumika kufunga ile mahirisi ambayo inanihusu mimi ama yule mtu mwingine, tunapoomba Mungu anasema atararua. Atafanya nini?
Atararua.
Atararua leso zao na kuacha watu wa Mungu akuwe nini? Uhuru.
Wow.
Nao mtazamaji, maombi yangu ni kwamba leo hii na mchana wa leo, haya masaa, Mungu wa mbinguni akutetee, Mungu akuneemeshe, uelewe ya kwamba changamoto unazopitia si za kawaida, lakini bado kuna msaada. There is still a way out. When you believe in God and you begin, you know how to pray on how to come out of that situation, Mungu atakusaidia, atakutetea kwa njia kubwa. Maana mchawi hutaka kuhakikisha maisha yako it is no more. Maisha yako yameharibika, hayapatikani mahali popote. Ndiposa Daudi amehuzunika moyo wake. Katika Psalm 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema kwamba E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, simama na mkuki watoa wanaonipinga, waambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako.
Napiga nami.
Hawa watu ni kina nani? Waaibishwe, wafedheheshwe, waangushwe chini, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana verse anasema, maana bila sababu wamenichimbia shimo nitumbukie ndani.
Yes.
Bila sababu wanataka niangamie. Anasema mwisho kwamba na uharibifu mpate kwa ghafla, na shimo aliyonichimbia atumbukie ndani yake. At this juncture naweza kukumbusha my testimony.
Yes.
Kitanda changu nimeota kimewekwa ndani ya shimo, juu ya shimo. You remember? Juu ya shimo. Ili nikija kulala nitumbukie ndani kwa shimo.
Kwa hiyo shimo.
So adui kuchimbia shimo. Daudi anasema kwamba maombi yake kwa Mungu ni kwamba yule adui anayekutesa wewe, njia zake ziwe utelezi Utelezi kabisa, yani ziteleze, kila anachofanya kisifanikiwe kinyume chako, na shimo ambaye amekuchimbia atumbukie ndani. Amen.
Amen.
Atumbukie ndani. Kwa hivyo wewe binti yangu utateseka mpaka lini? Ndugu yangu utateseka mpaka lini? Amua kumwishia Mungu. Number 1, rahisi tu ni kuokoka. Wakati mtu ameokoka na ameamua kumwishia Mungu, neema ya Bwana inaanza kufanya kazi katika maisha yake. Unaelewa mtu wa Mungu? Na unaona kwamba nikumbushe mtazamaji, Matthew 19, Yesu anaongelea kuhusu towashi. Towashi ni anisi, mwanaume asiyekuwa na uwezo wa kuzaa. Anasema maana wako matowashi kadhaa. Anasema kuna towashi aliyezaliwa aliyo toka tumboni mwa mama, ni mapenzi ya Mungu. Na kunaye towashi aliyefanywa na watu kuwa towashi. Walimfanya aje? Ndio swali. Walitumia mbinu gani kufanya mtu awe towashi? Je, mtu anaweza kufuata kwenye bedroom, chumba cha ndani, akwambia usizae? Hawezi. Hata akulazimisha, hata utajificha tu utapata umepata mtoto. You understand? But now Yesu anasema kwamba kuna towashi aliyefanywa na watu kwa towashi, meaning kuna other forces. There are some other forces ambayo inasababisha huyu mtu kufanyika hanisi.
Yes.
Maana hapo ongea hivi bwana KG, kuna mtu anauliza, nimekaa kwa ndoa miaka yote na sina mtoto, nitapataje mtoto?
Yes.
Kuna watu wana challenge ya tumbo. Ambayo ni scientific, inaweza saidika. Wanaweza enda hosi wakashughulikiwa, challenge ikatoka.
Yes.
Na kuna roho fulani hata daktari akutibu namna gani, mpendo hizi toka mpaka utafute Mungu.
Yeah.
Umesikia mambo mengi ndugu yangu, miaka yako umesikia mambo mengi. Mtu ameenda hospitali, ameenda hii akabadilisha, akaenda hii, lakini kila akienda ripoti ni ile ile, na kuna kitu imefanyika, naye bado anaumia na anateseka. Mwili ni mbaya, lakini akiangaliwa kwa vipimo vya daktari hakuna ugonjwa kwa mwili.
Yeah.
Ina maana kwamba kuna shida mahali. There is a problem somewhere.
Yes.
Na unahitaji msaada wa Mungu ili Bwana akutetee na aimarishe maisha yako.
Yes.
Bila Mungu hautaweza.
Kweli.
Bila Mungu utakwama. Unaona? Utakwama. Kuna lecturer moja amenipigia simu, amepewa simu yangu na mshirika wangu Mombasa miaka za nyuma, probably 207. Akanipigia simu, akaniambia, man of God, I don't know what is happening with me. One day I was driving kutoka shule university back home. Kufika barabara nikasikia kupiga nduru tu. Nikaona tu vitu fulani, nikaanza kupiga nduru, kupiga ile nduru yangu, nikaruka kwa gari ikienda pale Mombasa Road. Anapiga nduru, gari ikienda akaruka na akaanza kutoa nguo one by one. Na nasema alipoenda kwa nyumba akajisahau. So amejisahau, ni mama anasahau hata kutandika kitanda akiamka. Maana akili yake imefanya nini? Imeenda. Anasahau hata kupiga mswaki. Anasahau mpaka kuoga.
Wow.
Haelewi cha kufanya maana kuna maroho ilifanyika katika maisha yake. Then finally as we met, alipokuja Mombasa kanisani kuomba na yeye, sasa aka open up. Akasema kwao nyumbani kuna mtu amewinda siku nyingi.
Okay.
Na akawa amehakikisha amesema kwamba maana yeye anajifanya amesoma na ana kazi nzuri, wataona kama itamsaidia.
Yes.
Wakachanganya akili yake. So uchawi unafanya mtu anachanganywa. Kuna watu wamesoma anavuta bangi. Amechanganyikiwa tu. Hapendi kufanya hivyo lakini anajipata tu. Ndio Paulo anasema kwamba kile ningetaka kufanya sikifanyi.
Yes.
Napata nimefanya something different. So napata kwamba this kind of witchcraft, it has caused so many people maisha yao kuharibika kwa njia kubwa. Kuna mtu amekuwa kwa ofisi jana akaniambia, mtu wa Mungu niombee. Nilianza kutafuta passport ya kwenda nje 9 years down the line. Na kila nikienda document zangu zinakuwa na issue. Inakuwa na issue, inakuwa na issue, inakuwa na issue. What is really happening?
Yes.
Mimi nimezaliwa nikalelewa kwa wajomba. Nimekuja kujua baba yangu baadaye baadaye ananieleza.
Yeah.
Sasa nikijaribu kupata passport inakataa. Wenzangu tulianza na wao wamefanya kazi miaka hiyo 9 wamerudi. Wengine bado wako huko. Lakini mimi hata hapa nikijaribu kufanya kitu kinakataa. What might be the problem? Nikijaribu ndoa inakataa. Wale watoto niko nao wanne, anasema kuna watoto wanne. Lakini watoto wanne bado ni shida kuwalea. Kuwapeleka shule ni ngumu, kuwavisha ni ngumu, kuwalisha ni ngumu. Na akawa ananiambia mtu wa Mungu, kwetu kwa wajomba, Kuna issue. Na nilipokutana na baba yangu nikapata, oh, ndio kubaya zaidi.
Huko ndio worse.
Ni sawa na mtu wa Mungu uvae vitu venye tumedunga tu hivi hivi tu, alafu pale nje unakanyaga samadi ya ng'ombe. Sasa, hii ni nini sasa? Unapanguza kwa nyasi hapo nje. Lakini ukitembea tembea, bahati mbaya ukanyaga kinyesi cha mtu. Huwezi panguza chini, unahitaji kiatu kuosha. So unapata huyu mama kuna hali anayopitia, akienda huku kuna shida, akienda huku kuna shida, afanye nini? Atakimbilia kwa Mungu apate msaada. So mpendo, usiteseke peke yako. Kuna watu kule nje wamepewa neema, unaweza ukasaidika. Mungu anaweza kusaidia akafungua maisha yako, uache kuchanganyikiwa. Kile kimefunga maisha yako, nguvu za uchawi zitavunjika, maana hazina nguvu katika maisha yako. Ndio Bible inasema kwamba hakuna uchawi katika Israeli. Mimi ukimwamini Mungu ajapo kuroga hawatakuweza. So uchawi unapenya katika anga ambayo iko wazi, katika vacuum. Mahali kuna vacuum, huyu mtu hana protection ya Mungu, wakiachilia scud inamuwai, maana hana protection.
Why?
Lakini mtu aliye na protection ya Mungu wajapofanya ina backfire, ina bounce back, kwa sababu wewe utakuwa umelindwa na Mungu kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo mtazamaji, niruhusu tu niongee na wewe. Mungu anakupenda. Mungu anakuanzia mawazo mema. Kwa hiyo kipindi kifupi tumeokoa na wewe, amini tu Mungu akusaidie. Nitakapokuwa namaliza nitaruhusiwa nikuombee ili Mungu akutetee na kufanikishe. Hiyo shida unapitia, naongea na mtu ambaye hawezi kusuka nywele. Hawezi enda salon katengeneza nywele zako, maana kichwa kinakuuma mpaka unakosa amani na hujui ni kwa nini. Mungu anaweza kukusaidia na kukufungua. Kuna watu nazungumza na wana uvimbe katika tumbo zao, hawajui cha kufanya. God can still heal you. I'm a living testimony. Kanisani kwetu, just pay us a visit. Asante kwa wale ambao mnakuja kanisani.
Yes.
Kuna watu wamekuja KG kanisani.
We thank God for that.
Kutokea KG TV, Mtoto wa Mungu.
Yeah, tunawashukuru.
Watu, asante, barikiweni sana. Na watu wanasikia ushuhuda tofauti ambazo Mungu amefanya. Kuna watu kanisani kwetu wamekuja wako na uvimbe, hata wanaume. Yesu amewaponya.
Wow.
Wadada wamekuja, Mungu amewaponya. Wamama ambao hawana watoto wamekuja, Mungu amewapatia watoto. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Usiwe na mashaka. Mungu aliyekuita anakuazia mawazo mema.
Yes.
Yes.
Eish. Imekuwa so powerful. Kwa sababu tu ya time ndio hatuwezi endelea, lakini ongea na watu wetu, ongea na Wakenya. Jambo la mwisho, uombe na pia nambari ya simu penye watakupata tukimalizia Apostle. Sina kitu ya kuongeza.
Bwana akubariki sana.
Yes.
Jambo la kwanza nataka kumshukuru Mungu alianzilisha hii kazi njema, na pia nishukuru ndugu yangu KG kwa kusikia sauti ya Mungu na kuamua kupeana hii nafasi kwa watumishi wa Mungu wakuja hapa wafanyike baraka katika maisha yako. Nataka kusema na wewe mtazamaji, shida ulio nayo, mahali unaona hauwezi ama umefika mwisho, mwisho mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
Yes.
Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Kwa neema Mungu Bwana amenipa neema ya deliverance and healing. Inapatikana pale Kitengela, tuko Kajiado County.
Okay.
Nakutana na watu one on one every Wednesday kuanzia saa 4 mpaka saa 11 jioni. Uko karibu hapa Nairobi na vitongoji vyake, nitafute kwa simu, njoo tuombe na wewe na utaona Mungu akikufanikisha. Vile vifungo vya uchawi vikuachilie, ufurahie, ufurahie maisha ya ndoa, ufurahie elimu ya watoto wako, uone Mungu amekutetea na ameingilia kati, maana Mungu anakupenda vile ulivyo.
Yes.
Nikimalizia, namba yangu ya simu ni 0714 471 216. Nitarudia.
Yes.
0714 471 216.
Yes.
Piga hiyo simu kwa WhatsApp napatikana, Facebook napatikana, na Mungu wetu atakubariki. Ninaamini nikirudi hapa nije na ushuhuda kwamba umepiga simu na maisha yako Bwana ameyabadilisha.
Yes.
Basi Bwana akubariki sana. Niruhusu niombe na wewe na pia niombe na studio. Wa milele Baba Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, tunakuheshimu kwa njia kubwa. Wewe umekuwa mwema tangia mwanzo na tumefika tamati katika kipindi hiki siku ya leo. Baba, asante kwa sababu ya ndugu huyu ambaye ulimuita na ukampatia maono ya KGTV Mtoto wa Mungu.
Amekuwa msaada Bwana katika maisha ya watu wengi. Namwombea amani, namwombea matumaini, namwombea siku nyingi za kuishi, aendelee kuwa msaada katika maisha ya watu ulimwengu mzima. Na kwa huyu mtazamaji anayenitazama, Baba, najua kuna watu wanapitia hali ngumu na wananitazama katika KGTV. Lord, I pray for your grace. Neema yako Bwana ikawafikie kwa nyumba zao, ifike Bwana kwenye sehemu ya kazi, ifike Bwana kwenye biashara zao. Hawatafunga biashara, hawatafutwa kazi, ndoa hazitaharibika, watoto watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uchawi haina nguvu, tumeikamata na kuiyeyusha na kuinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante maana umetenda. Jina lako litukuzwe, libarikiwe, na ni kwa jina la Yesu Baba tumeomba. Amen and amen.
Wow.
God bless you so much.
Yes.
Thank you so much. Waiting for your call.
Wow. Thank you so much, sir.
Amen, sir.
God akubless.
Amen.
Nazidi kukutumia.
Amen.
Kama uko pale pia na ungependa share your story, please make sure you contact us through the number 0712776576. Ama pia kama uko na testimony tupigie, pia utaweza kuja kaa kwa hii kiti utoe your testimony na utabarikiwa sana. Wale wanasema KG, tungependa uweke namba kwa screen ya M-Pesa ama till number tukusupport. Wacha nijibu hii swali. Sitaweka namba ya M-Pesa ama till number ya kusupport. Wewe ukifeel ni vizuri usupport KG, tuulize tu nini tunataka, sawa? Tutakwambia nini tunataka, maana tuko na shule imeanza, tuko na vitu zingine bado tunataka, tutakwambia tu you pay penye hiyo kitu iko, we take. Sawa hii? Tunachukua hiyo kitu tunaleta. Ama utuambie KG, kamera ni gani mnataka, computer, laptop bado tunazihitaji. We tell you the shop, tunaenda kwa pale kwa shop, you pay, we pick, we come with it. Hiyo itakuwa fiti. Sawa? So nambari yetu ni yenye tunapeana ya shule pale. Hiyo ndio nambari yetu. So mtumishi, thank you so much for coming.
Asante.
Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Make sure you subscribe before you go and also share this video to your friends, to your family. Wakaweze kubarikiwa sana na itakuwa fit. So bye bye, see you next time. We love you.
Amen.